Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda ametoa rai kwa Watanzania kutembelea katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa kwenye maonesho ya 47 ya kimataifa ya biashara Sabasaba ili kujionea namna gani JKT wanavyofanya uzalishaji katika bidhaa zao.
Kilimo kwa ujumla kina mambo makubwa mawili ambayo mimi ndio yananisumbua sana. Ni ubora wa kile tunachozalisha upande mmoja, lakini upande wa pili uwingi wa kile tunachozalisha, na vitu vyote vimeingiliana. Kwa hiyo ukitaka utoke pale lazima upate sehemu ambayo unaweza ukajifunza namna ya kuongeza chakula unachotaka kuzalisha, lakini kiwe na ubora ambao unatakiwa. Sasa hizo utaweza kwa sehemu nyingi, lakini moja ya kitu ambacho kingekuwa ni rahisi sana ni JKT, Jeshi la Kujenga Taifa. Na unapoingia kwenye biashara utakuta vile vile SUMAJKT hawa mnaweza kile kinachozalisha kinachakatwa kama ambavyo nimeona baadhi ya mazao hapa tayari yapo. Lakini kwa ujumla pale utakuta ufugaji wa wanyama aina ndege mbalimbali, kuku wapo, mabata mzinga na kadhalika. Ukija kwenye uvuvi wamo. Na sasa nilikuwa naangalia banda lao pale vizuri sana, ufugaji wa samaki kwa kutumia kama tenki la maji lile, tenki ni kubwa. Kwa mimi rai yangu kwa Tanzania ni kwamba wakipata nafasi vizuri wapite kwenye banda la JKT ili waone kwenye eneo hili la kilimo, ufugaji, uvuvi wa samaki, hata asali yangu nimeikuta imejaza maeneo mengi pale, ili kupata mambo yote kwenye kituo hiki kimoja.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa banda la JKT kwenye maonesho haya ya Sabasaba, Kanali Shija Lupi, amesema Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda amefurahishwa na bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na JKT.
Leo tumetembelewa na Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, na ametembea kwenye banda letu la Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Pinda ni mzoefu katika kilimo. Kwa hiyo ametembea banda letu na amefika kwenye maeneo hasa katika upande wa ufugaji pamoja na kilimo. Amefurahi sana kuyaona maeneo yetu jinsi tunavyofanya. Amefurahishwa sana na ufugaji wa samaki kwa kutumia matenki ambao sisi Sumaponic, kampuni ya Sumaponic inajihusisha nayo, na ameeleza wazi kwamba tunaweza kutumia wakati huu wa kufundisha vijana waendelee kufundishwa vizuri, ili mradi kabla wa kufika kwenye biashara kubwa nyingine ya kutumia biashara kama hiyo ya ufugaji, ni lazima ni vyema wakaanza kwanza kwa kujifunza kwa kutumia hiyo ufugaji wa kutumia matenki ambao ni rahisi na unafundishika kwa haraka zaidi.
Naye mtaalamu wa mifugo Kapteni Edward Geza ana haya ya kusema.
Katika maonyesho ya mwaka huu ya kimataifa ya biashara yanajulikana kama Sabasaba, Jeshi la Kujenga Taifa limejiandaa katika sekta zote, kwa maana kilimo, mifugo, uvuvi. Katika sekta ya mifugo tumeleta mifugo mbalimbali kama tuna kuku aina mbalimbali kama saso, broiler na kuku wa kienyeji. Kimsingi unapozungumzia Jeshi la Kujenga Taifa linabebwa kwa kiasi kikubwa na shughuli za kilimo pamoja na ufugaji. Pamoja na kujihusisha hizo shughuli za ufugaji, bado shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT limejikita zaidi kwenye sekta ya mifugo kwa kuwa na mashamba mbalimbali ya mifugo kama vile shamba la mifugo la Oljoro ambalo linafuga ng'ombe wa nyama, shamba la Oldonyosambu ambalo linafuga ng'ombe wa maziwa, shamba la Mafinga linajihusisha na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, pamoja na kule kiteule cha Misenyi mkoani Kagera, hili shamba linajihusisha zaidi na ufugaji wa ng'ombe wa nyama kwa maana beef cattle. Zaidi kule ng'ombe tunafuga ni aina ya Ankole. Kwa hiyo katika maonyesho mwaka huu ya kimataifa biashara 47 Sabasaba, Tunakaribisha sana katika banda letu la Jeshi la Kujenga Taifa kujionea bidhaa mbalimbali kama hizo za kilimo pamoja na shughuli nyingine ambazo zinafanyika ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kupitia SUMA JKT.
Nikiripoti kutoka hapa katika banda la JKT kwenye maonyesho haya ya Sabasaba, Sajini Hemed Athmani, SUMAJKT TV.